Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Asante sana, tunashukuru, tuna kumidi wewe ambaye unatazama yetu Mmunga ML Online TV. Leo tumekujia kabisa na mambo mazuri matamu na manono yanayopendeza, yanayofurahisha. Kwa kweli kama unavyoniona au kama unavyoona nyuma yangu, kweli kuna mambo mengi, kuna vitu vizuri, kuna vitu vitamu, kuna vitu vinono ambavyo ukiviangalia kabisa, ukiviingilia kwa kati, lazima utaangusha au utadondosha ukondo. Kwa hivyo niweze kukaribisha tu kuhusiana pamoja nami kusikiliza habari zetu za kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinakwenda kutupea utamu. Na hapa tunaenda kuona vijana ambao wanasherekea, wako kwenye harakati mbalimbali, na tutakuwa na mahojiano pamoja na vijana wawili watatu ambao wanaweza kutusaidia au kutupatia angalau maelezo mawili matatu kwa vile hichi kitu kimeweza kutendeka au kimeweza kufikia namna gani mahali hapa. Asante sana, tuweze kumpata kijana wetu mashuhuri ambaye yuko hapa. Ninamkubali sana kijana huyu, maana hata unapoona picha na muonekano wa mtu unakuwa unapata angalau riski fulani. Eh bana, habari yako?
Vizuri.
Mzima wa afya?
Kama jana.
Umependeza kunizidi bana.
Asante sana, shukuru.
Kitengo cha Mmunga ML Online TV kimekusalimia na watu wake wote.
Asante sana, shukuru.
Asante. Sijui kama jina unaitwa nani?
Naitwa Jose Jospa.
Unaitwa Jose Jospa. Asante. Nimekuona kwenye sherehe au kwenye hii ni tamasha, ni sherehe au ni harusi?
Hii hapa ni tamasha tu ya vijana ambao wameandaa mambo yao. Ya tunafurahi sana kuenjoy kwa pamoja.
Kweli kabisa. Asante sana. Wewe umefanya kama nani hapa au umeitwa tu kuhudumu?
Mimi ni mwalikwa tu rasmi, nimekuja kuenjoy na wenzangu, nimesupport vijana wenzangu hapa ya.
Kwa hiyo umeitwa wewe si mwenyeji kivile.
Mimi si mwenyeji hapa.
Asante sana. Kwa hiyo umeshikilia, umeipokeaje hii sherehe?
Da, hichi kitu niseme kweli kwangu mimi ni kama surprise kusema kweli, nimefurahi sana. Waliponifikia tu nyumbani kuniambia kwamba na mwaliko ambao natakiwa niwepo hapa, aisee, nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napenda sana kushiriki na vijana wenzangu katika Kristo. Amen.
Eh bana, ndo maana umependeza leo.
Kwa ajili ya Yesu Kristo.
Labda tu tuweze kuzunguka zunguka, tuweze kuona vijana wanavyopendeza. Labda tumpate kijana mwingine ambaye yuko hapa. Eh bana, habari yako ndugu?
Eh bana, safi. Mambo mambo mbambande yani.
Mzima wa afya? Mambo yanaenda enda.
Kinyama yani.
Mimi nashukuru sana. Naona unavyopendeza kabisa, mambo yatakuwa yako vizuri.
Yes, unajua katika Kristo watu wananawili nje na ndani yani.
Kweli kabisa.
Yes.
Sasa unasema Kristo, na hapa tumetoka kuongea na ndugu Jasper, ametuambia kwamba ni sherehe ya vijana, inahusiana je na mambo ya Ukristo? Maana mara nyingi tunapoona vijana tunaelewa kwamba ni mambo ya tofauti na Ukristo. Labda tuelezee kidogo, na kabla ya hapo pengine tuweze kufahamu jina lako jamani.
Ya, kwa majina naitwa Majaliwa Obedi. Na kama nimeweka jina la Kristo hapo kwa sababu hakuna kijana bila Kristo. Kristo kwanza afu kijana akapatikana.
Kweli kabisa.
Ndiyo.
Oh, Mkristo?
I'm Kristo kabisa.
Kiongozi wa vijana?
Kiongozi wa vijana, awali nilikuwa kiongozi wa vijana hapa lakini nikaingia mazingine.
Ndo maana bana. Eh bana, umeweza kuipokeaje sherehe hii ya vijana? Maana tumeona mambo ni moto, mambo ni bashara kabisa. Watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kujiachia kabisa kwa hali moja au nyingine.
Ya, kiukweli naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu maandalizi yaliyofanyika mwaka huu kiukweli tu watu wamejizatiti vizuri sana, kwa sababu mwaka jana tulifanya maandalizi lakini haya imekuwa kidogo tumepandisha level, kwa sababu tunapenda vijana waweze kufika mahali wanafurahi na huku wanaendelea katika utu wa nje na utu wa ndani pia.
Asante sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo umeweza kuwa baadhi ya waalikwa au umealikana pia?
Mimi nimekuja hapa kama kiongozi mstaafu mahali hapa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini pia umeweza kuchangiza namna gani pamoja na kiongozi ambaye ameweza kuwepo kwa muhula huu? Maana umesema wewe ni kiongozi mstaafu na inaonekana kwamba umekuwa ukifanya kazi pamoja na vijana ambao wamekwenda kusherehekea mahali hapa. Unaweza kushirikiana naye namna gani kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kwenye utu wa ndani na wa nje kwa kuweza kumjua Kristo zaidi?
Kwanza kabisa unajua sisi kama vile ninavyotumika sasa hivi, kwa kuwa nilikuwa busy mara nyingi sikuwa karibu sana kivile kama nilivyokuwa awali, kwa sababu ya kuweka huduma zingine kuwa sawa sehemu zingine ambazo zilikuwa zimeathirika zaidi. Lakini nimekuwa nikitoa mchango wa mawazo na mafundisho mbalimbali kwa vijana ili kuhakikisha vijana wetu wanakaa sawa wakimfahamu Kristo zaidi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru. Huyo amekuwa ni kiongozi mstaafu Majaliwa ambaye amekwenda kutuambia mawili matatu kulingana na kile ambacho amekwenda kukifanya pamoja na vijana ambao wanasherekea. Na moja kati ya vile vitu ambavyo mimi nafurahia ni kuweza kuona vitu vinono vinono. Eh bana, habari yako mpendwa?
Salama.
Mzima wa afya?
Mzima.
Eh bana, umechomokeleza bana.
Asante sana, nashukuru.
Eh bana, utaniruhusu angalau nile kidogo?
Ah, karibu tu enjoy.
Eh bana, Mmunga ML Online TV, mambo ni manono. Eh? Oh. Hii sherehe ni nono kabisa. Eh bana, jina lako nani?
Mimi naitwa Mfariji Mweupe Homeboy.
Mfariji Mweupe Homeboy. Ndio jina lako.
Ndio jina langu hilo kabisa halisi.
Eh bana, umepokeaje sherehe ya mwaka huu? Maana tumesikia kwamba imekuwa ni tabia yenu kufanya fanya sherehe.
Kwa kweli nina furaha sana kwa sababu sherehe tunaifanya mwisho wa mwaka. Sasa imefika ingine mwisho wa mwaka, na furahi sana na napendelea sana viongozi kwa kuandaa sherehe, na tunazidi kuelimika katika sherehe hii na tunapata ukaribu wa kwa pamoja kwa vijana wenzetu, tunazidi kushikamana. Nashukuru kwa hilo sana.
Kaka yetu, umeweza kupokeaje sherehe?
Ah, sherehe tunashukuru kabisa, mambo iko fit kabisa.
Kweli?
Ndio.
Unajisije?
Ah, najisikia fresh kabisa.
Mbona uli bana?
Ah, no, na chati chati tu hapa bana.
Oh, umeweka chakula afu na chati chati nini?
No, na chati na mpenzi kwanza, nikimalizana na mambo hayo kisha ndo na
Hivi nani kiongozi wenu?
wanasema
Kiongozi wenu nani?
wa sherehe
Kiongozi wa vijana, maana najua vijana lazima wawe na kiongozi.
ya kiongozi wetu anaitwa Jedone na mwingine anaitwa Mr. Espoir na mwingine anaitwa dada Beatrice na mwingine anaitwa Furahisha.
Asante sana, tunashukuru sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni sherehe ya ujana na walikuwa wanasherekea, walikuwa wanafurahia, na sio kwamba walikuwa wanafurahia, maana kama unavyoniona ninazunguka zunguka, ninapenya penya, vijana wanang'ang'aa kabisa, wanafurahi, wanashangilia. Tumekuletea habari nzuri, habari ya vitu vinono, vitu vitamu, vitu vilivyo vikubwa. Endelea kutufuatilia, uendelee kuona mambo mazuri kabisa. Eh bana, mademo ni wengi kabisa, wanawika wanawika. Ebane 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 ebane, mambo ni manono. Ebane, Mmunga ML Online TV kabisa, nakwambia wewe na watu wako, kaa choncho, kaa makini, kaa uweze kuangalia vile vijana wanavyojitaabisha kwenye kipindi cha ujana wao kufanya mambo ya ajabu, mambo makubwa. Ebane, mambo ni moto kabisa, sipati kuona. Eh bwana, habari yako mpendwa?
Ah, fresh kaka.
Mbona umeonekana tofauti tofauti?
Ah, mimi Mkristo.
Wewe Mkristo wao kweli?
Yeah.
Mbona umesukasuka vinywele?
Ah, ni hivyo tu nimependa ila mimi Mkristo.
Eh bwana, yaani nimekwambia vijana ndio hivyo kabisa. Unavyoona kila mtu anakuwa na style yake. Habari yako?
Nzuri.
Mzima wa afya?
Afya kabisa.
Unaitwa nani?
Juma.
Juma. Juma, wewe Muislamu eh?
No, mimi Mkristo.
Mkristo? Mbona unavaa kofia mkanisani?
No, ni tunasherehekea sherekee, kwa hiyo kama ni sherehe sio kwamba labda tunakuja tunavaa vitu ambavyo labda vieleweki, inabidi mtu uje kwenye style kwa sababu ni sherehe ya vijana ambayo inahitajika mtu aonekane umevaa kama kijana yani.
Eh bana, kijana Abedi ametuambia kwamba yeye anaheshimu Kristo, lakini tunapofika kwenye mambo ya sherehe kila mtu anakuwa anajiachia kwa namna nyingine ili aweze kuhakikisha kwamba anasherekea, anafurahia. Ninaendelea kukuita, ninaendelea kukualika kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kutufuatilia upate news, upate habari, upate taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusiana na maisha yetu ya vile tunavyoishi, tunavyotembea, tunavyokaa. Eh bana, kaa makini. Kaa makini. Unayenitazama, njoo nikupe chako, na unavyoniona utaendelea kupokea mambo manono. Asante sana, tunakushukuru. Aliyeko mbele ya kamera yako ni Espoir Asumani na aliyeko nyuma ya kamera ni Shika the Prince. Ukitaka kumuita kwa majina mengine anaitwa fundi wa production, anatengeneza kazi mpaka na wewe unashangaa kinyama bwana. Eh bana, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram, YouTube na mengineyo, utaendelea kutupata. Tunashukuru sana, karibu sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.